Bwana, mambo vipi? Kwa majina wananiita Savely Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Nikukaribishe tu, karibu katika chaneli yako nzuri, chaneli yako pendwa, chaneli ambayo inakupa taarifa kila siku ambazo zinazidi kutokea. Cha kufanya sasa ili uzidi kupata taarifa kila siku unapoachia, usiache kusubscribe, kulike, kucomment ili uweze kunipa shavu na uweze kupata taarifa kila siku kwa wakati. Sasa bwana, katika hii dunia bwana, matukio kila siku waga hayaishi, na watu bwana huwa wanajitoa ufahamu au watu huwa wanaamua tu kujitoa sadaka, mwisho wa siku maisha yaende. Sasa ni bora ukafanya kitu ambacho kikafurahisha jamii au kikaelimisha jamii au kikakuingizia kipato kwa njia ya halali, ila sio kwa huyu jamaa ambaye amefanya ile tukio akiwa benki bwana. Hii video ambayo unaiona hapo ni video ambayo ya jaribio la unyang'anyi wa silaha ndani ya benki huko Tarime Musoma. Watu wangu wa Tarime bwana. Anasema kwamba mtuhumiwa anaitwa John Kohoe Amos, ambapo aliingia benki na kumlazimisha mhudumu ampatie pesa bila kufuata utaratibu. Na kwa mujibu wa polisi, mtuhumiwa hakuwa na akaunti ya benki katika benki hiyo. Sasa hapa unaweza kuona kwamba yani watu jinsi gani ambavyo wanakuwa na moyo wa ujasiri kwamba mtu hana benki, hana akaunti ya benki, mtu hana nini, lakini mwisho siku anaamua kwenda benki na kutaka apewe pesa. Askari akaamua kumtoa nje ya benki kwa kufuata taratibu za kiulinzi, lakini ghafla mtuhumiwa akavamia bunduki akitaka kumpola askari, na kama isingekuwa maarifa ya polisi huyu na polisi wengine kuja kumsaidia, basi mtuhumiwa angeleta madhara ama angeteka benki kabisa. Sasa nadhani tunaona kupitia CCTV kamera ambayo imemnasa huyu jamaa, ambapo alivyoenda kwa mhudumu na kutaka kupewa pesa, lakini mwisho wa siku pesa hakupewa. Sasa askari alivyokuja kutaka kumtoa nje, mwisho wa siku jamaa akaamua kutaka kuleta ushambulizi au kutaka kupigana na polisi na kutaka kuchukua ile bunduki. Sasa baada ya pale katika kuvurugana na nini, mwisho wa siku wakaangushana chini. Baada ya hapo askari wenzake wakaja na wakaamua kumsaidia. Jamaa pia alipigika, nadhani huyu jamaa mpaka sasa hivi yuko polisi kwa hatua ambayo ametaka kuichukua. Sasa hili linaleta sintofahamu kutokana na swala zima ambalo linaloendelea katika jamii zetu na katika maisha yetu. Sasa sijajua kwamba ni ugumu wa maisha au sijajua kwamba mtu anaamua tu kujitoa akili na vitu kama hivyo. Sasa dondosha comment hapo kwamba unamzungumziaje mwamba huyu kuhusiana na tukio ambalo amelifanya kuhusiana na kwenda benki na kutaka kupewa pesa bila kufuata utaratibu wote na bila kuwa na akaunti ya benki. Tufanye kazi jamani, tufanye kazi, tupambane ili kuingiza pesa yako ya halali ili maisha mengine yaende. Tulipe kodi katika nchi yetu na maisha mengine yaendelee kama hivyo. Langu jina naitwa Savely Charles, jina kubwa, sauti yenye baraka. Usiache kufuatilia chaneli yako nzuri ya Savely TV ili upate matukio mengi zaidi. Hala.